Hapa bado tupo katika jengo la halmashauri ya manispaa ya Moshi, na leo kwa bahati nzuri kwenye baraza la madiwani wa manispaa ya Moshi wamebahatika kutembelewa na wabunge kutoka nchini Kenya, nchi jirani. Hawa ni marafiki zetu na ni moja kati ya ndugu zetu ambao leo walikuwa katika ziara yao, na katika ziara yao tumebahatika kukutana na wabunge ambao tuko nao hapa, lakini kuna mmoja ambaye tutazungumza naye, mwakilishi kwa niaba ya wenzake, ili tujue nini ujio wao na faida ambayo tunaweza kuipata kutoka kwao. Na nazungumza hapa na mbunge huyu wa Kisumu, ndugu yangu huyu, tutamsikia nini atatueleza juu ya ujio wao. Karibu.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Samuel Dede, nimetoka katika mji la Kisumu. Tulipokuwa tukizuru eneo la Tanzania, tulikuja katika hali ya kikazi. Tumekaa hapa kwa muda, tulianzia kule Namanga, tukateremka, tukawa Arusha, tushafika hapa, tumeenda hadi mlima Kilimanjaro. Na tumefurahia kuwa na Watanzania katika siku ya leo. Ni kwamba tuliyopata katika eneo hili limetufurahisha mno, hasa tukianzia katika hali ya ulinda usalama. Katika nchi yetu ya Kenya kule hatupati kwamba polisi wanakaa katika jengo la bunge. Kule tunakaa tu kivyetu tukijadiliana katika mambo zetu. Nayo ni tofauti na hii tumeipata hapa nchini Tanzania. Kila polisi yupo ndani la bunge, watu wakiendelea na mswada. Tukiendelea tumeipata kwamba katika mji wa Moshi kuna usafi katika hali ya juu kulinganisha na kule eneo letu la Kisumu ama nchini Kenya. Tumepata kwamba mazingira iko katika hali sambamba. Tumefurahia kuwa nao na kufika kwetu hapa, tulikuwa tunataka kuone kwamba kuna tofauti gani kwa maisha ya Kenya na Tanzania katika hali ya kutengeneza miswada katika bunge. Tumefurahia jinsi majadiliano yanaelekea katika bunge la Moshi. Tumefurahi kwamba tumeona hata wajumbe pia wanajumuika na wabunge katika kumbi yao. Wote wako katika hali moja wakijadiliana ili waendeleze mipango yetu. Tofauti nyingine iliyoko ni kwamba katika serikali yetu ya Kenya kuna serikali mara mbili. Kuna serikali ya ugatuzi na serikali ya juu. Hapa tumepata kwamba bado wana ile hali ya zamani ambapo kuna madiwani wakiwa ndani. Kwetu badala ya kuwa na madiwani tuna speaker wa county assembly. Ndiyo tofauti iliyoko. Hiyo ndio tumeipata kwamba tunaendelea mahala hapa.
Na kwa kuuliza hapo moja kwa moja kwamba tunavyofahamu viongozi wa serikali wanashirikiana na jeshi la polisi, na umezungumzia ndani pale, moja kati ya kitu kilichowastaajabisha ni kuona jeshi la polisi likiwa ndani na viongozi wa serikali. Sasa Kenya ni kitu gani kinasababisha viongozi wa serikali hawapo karibu na jeshi la polisi? Nini hasa linasababisha jambo kama hilo?
Hiyo ni hali jinsi sheria zetu zimetunzwa, ni kwamba tukiwa katika serikali za bunge ni tofauti na za Tanzania.
Tumekusikia pia ukizungumzia kuhusiana na swala la usafi, na karibu wote mmezungumzia kwamba manispaa ya Moshi mjini pamoja na kuzunguka Arusha wapi, mmeona usafi hapa ni wa hali ya juu. Unaweza ukafananisha na sehemu gani kwa usafi katika nchi yenu?
Katika nchi yetu kule kwetu tuwaita Kisumu tunasema kwamba ni Europa, lakini tukilinganisha na hapa hali haijakuwa mbali sana na katika hali yetu ya Kisumu. Kisumu pia tuwafuata hiyo mienendo yao vile inakaa na mipango ya mji vile imepangwa ni sambamba tu, lakini tunajikakamua ili tufikie kiwango cha Watanzania.
Ni viongozi wakubwa na ni wabunge, mmekuja katika nchi ya Tanzania na mmetembelea mkoa wa Kilimanjaro. Yapi ambayo mnaweza mkajivunia na mkirudi kule mnaweza mkawa ni mashahidi wa kuweza kusema Tanzania tumekuja na tumeondoka tukijivunia kitu hiki? Ni kitu gani ambacho mnaweza mkajivunia?
Kwa jinsi tumetembelea eneo hili, tumefikia hasa tulianzia kule Arusha tukiingia mpaka Moshi. Tumejikuta kwamba mipangilio ya majenzi katika eneo hili la Moshi ni ya hali ya juu, ndio tunajivunia hasa. Tukirudi kule eneo kwetu tutaeleza jinsi mipangilio ya vile imejengwa, usafi na ile mazingira yote inakaa Tuwaeleza
Mkiwa kama ni wawakilishi wa wabunge na kwa niaba ya wabunge wa bunge la nchini Kenya, nini mnachowaambia wabunge wenzenu ambao hawajapata fursa ya kuwepo katika ziara ya kutembea nchini Tanzania kama hiki?
Jinsi tulitembelea sehemu hili, tulikuwa katika vikundi viwili tofauti. Kundi lingine lilizuru kule sehemu za Mwanza, kundi lingine likaja sehemu za Arusha. Sasa tunaanza egemeza wenzetu ambao wamebaki kule Kenya ama wenye walienda eneo la Mwanza kwamba eneo la Moshi ni pazuri mno ambapo tutajipanga ili tukijadiliana na serikali yetu ya ugatuzi ya Kisumu, sote tuje katika ili eneo hili angalau, au pia wajionee ambapo jenye hawajaona kwa siku ya leo.
Niwashukuru sana wabunge kutoka nchini Kenya na niwakaribishe sana nchini Tanzania.
Kwamba kwa jinsi mmetukaribisha, tuomba ya kwamba mawasiliano ya bunge miwili ziwe zikiwa sambamba, ambapo siku nyingine tena nyie pia tuwaite katika bunge hili waje kule watutembelee, nasi pia tujipange turudi siku nyingine ili tujifunze mengi ambayo hatujajifunza kwa siku ya leo. La sivyo tunasema ni asante kwa makaribisho mema ambayo mmetupea kama wageni wetu kwa siku ya leo.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya NJORO TV na pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu na habari zetu. Asanteni sana.